Ikiwa tunaendelea kusubiria mechi ya marudiano kati ya Yanga na Klabu Africain ambayo itachezwa nchini Tunisia kusaka hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hii ni mara baada ya Yanga kulazimishwa sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Simba Queen kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake kufuatia ushindi wa 2-0 dhidi ya Green Buffaloes ya Zambia. Jemedari Saidi Kazumari ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM ametoa somo kwa Simba pamoja na Yanga ambao hawa Simba Queen wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Kichwa cha habari Jemedari ameandika Simba nusu fainali, Yanga makundi CAF. Kila hatua ya kuanzia makundi ya mashindano yoyote ya CAF ni mafanikio kwa vilabu vyetu. Vilabu vyetu havijafikia uwezo wa kuweka malengo ya kuchukua kikombe cha mashindano yoyote ya CAF. Wanachoweza kufanya kwa sasa ni kujizoeza hizi hatua za juu kama vile wanavyofanya Simba Sport Club, huku wakiendelea kuwekeza zaidi kwenye miundo mbinu ya soka la vijana, wachezaji, benchi la ufundi imara zaidi na uongozi wenye maono na uzoefu wa kuendana na ubingwa wa mashindano ya vilabu barani Afrika. Kinyume na hapo, ubingwa wote wa mashindano ya Afrika ni kwa kubahatisha tu, ila si kwa kupanga au kufanya lile lengo kuu. Lakini kwa nini kuna nguvu kubwa kusema kwamba mafanikio ni kutoa ubingwa pekee? Ni propaganda tu za kijinga kujaribu kuwavunja mioyo waliofanikiwa baada ya wewe kushindwa au uelewa mdogo. Kama sio mafanikio, kwa nini hao wenye mashindano wenyewe hizi hatua wanazilipia pesa nyingi tofauti na hatua za awali na raundi ya kwanza? Kwa nini wasisubiri bingwa na walau mshindi wa pili ndio walipwe? Kuna vilabu vikubwa kama TP Mazembe leo haviwezi tena kuweka malengo ya ubingwa kwa kuwa wako kwenye hatua za mabadiliko. Wanachoweza kufikiria ni robo fainali au nusu fainali. Wakifikia wanahesabu wamefanikiwa msimu huo. Kwa nini sisi ambao hatujachukua hata kikombe tuone makundi au robo fainali, nusu fainali sio mafanikio, huku wakati tukianzia msimu ndio tunayofanya kuwa malengo yetu makuu? Wakongwe tunakumbuka namna timu zetu zilivyokuwa zinapigwa kama ngoma kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Leo kuziona zikiweka malengo ya makundi, robo fainali, zinafikiria ni mafanikio makubwa sana. Kila laheri Yanga Jumatano ili mfikie malengo yenu, ingawa kwa mlango wa nyuma, ila mkipata hakuna noma, kwani Waswahili wanasema aliyekula kala japo kipande cha muhogo akilingani na mwenye njaa. Bin Kazumari, the voice of voice. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, akitoa maoni yake. Hii ni mara baada ya timu ya Simba Queen kutinga hatua ya nusu fainali, huku tukiwa tunasubiria Yanga wakitupa karakta yao pale Tunisia mara baada ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na Waarabu Klabu Africain. Je, una mtazamo gani katika hili? Tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassan Thabiti.